Naitwa Apostle Johaness John, nikukaribisha kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kote kule uliko na unakonisikiliza, leo tuna topic nzuri ambayo nimeiandaa kwa jina la Yesu Kristo, na leo tunaenda kujifunza kwamba ndoto hizi saba ni hatari, kwani ni hasira ya Bwana imewaka juu ya maisha yako. Anachohitaji ni kuanza kurekebisha mipango, malengo, hata makusudi ya maisha yako. Kuna watu leo duniani tumejikuta kwamba hatutendi ile haki ya Mungu, kwa sababu maandiko yanasema, ukisoma kitabu cha Wakorinto wa pili, amini Yakobo sura ya kwanza mstari wa 20, anakuambia hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Lakini pia lazima tujue kwamba Mungu anahitaji atufanikishe, ndio maana anakuwa na hasira au ndoto mbaya zinaonekana kwenye maisha yetu kwa sababu hakuna tunachomfanyia Mungu. Hebu kumbuka hapa. Kumbuka ndoto huwa zipo za aina tatu. Kuna ndoto ambazo zinalenga kuharibu maisha yako. Nikiwa na maana gani? Mungu anakujulisha kitu kinachotaka kuharibu na kutaka kukuepusha nacho. Lakini pia kuna ndoto ambazo ni za baraka. Ndoto za baraka ni zile ambazo Mungu anakuonesha akikubariki, aidha kwa kazi uliyoifanya au yeye mwenyewe amependezwa na wewe. Lakini ndoto ya tatu, ndoto zile ambazo zinaonesha kusudi la Mungu juu ya maisha yako, kwamba amekuumba kufanya nini. Sasa tuna kitabu kitakachoweza kusaidia zaidi kukuelekeza kwa undani, lakini leo nataka tuzungumze tu juu ya haya mambo saba. Lakini kabla ya hapo, ukisoma kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 20, amini wa 14 mpaka 16, anasema Mungu anazungumza na sisi mara ya kwanza, ya pili, japokuwa mtu hajali, katika ndoto na katika maono au usingizi unapomjia mtu kitandani. Na kwa nini Mungu anazungumza kupitia ndoto na maono? Kwa sababu alisema kwenye kitabu cha Hesabu 12:6, anakuambia akiwepo nabii miongoni mwenu, mimi Mungu nitajifunua kupitia maono na nitasema naye kupitia ndoto. Lakini si kwa mtumishi wangu Musa, huyo ni mwaminifu kwenye nyumba yangu yote, kwake yeye nitazungumza naye wazi wazi. Kwa lazima ujue kwamba Mungu anatupenda, ndio maana anatuonesha picha, maumbo, sura, hata namba mbalimbali ndotoni. Sasa unapoona haya saba au ndoto hizi saba, jua moja kwa moja ni hatari. Hasira ya Mungu imewaka juu yako. Anachohitaji jirekebisha. Cha kwanza, unapoona ukuta wa nyumba yako umebomoka au unaanguka mwenyewe, kwa sababu maandiko yanasema kwamba Mungu asipoijenga nyumba, ajengaye afanya kazi bure. Maandiko yamesema, si mimi. Kwa ukiona ukuta umebomoka, ina maana ni adui amepata nafasi ya kuanza kushambulia na kukuweza. Ina maana utaangusha uchumi wako, utaangusha ndoa yako, utaangusha mafanikio yako na kila utakachokifanya. Ina maana kuna possibility ya kutoleta matokeo. Unachohitaji ni kuanza kubadilika na kumwamini Mungu. Lakini ndoto ya pili ni ndoto unashangaa mvua ya mafuriko inanyesha. Mvua ya mafuriko inanyesha. Ukisoma kitabu cha Ezekiel 13:11 mpaka 13, Mungu mwenyewe anasema ataleta mvua ya mafuriko juu yako. Kwa hiyo unapoona mafuriko, ina maana tunawasilisha au tunarejea kwenye kitabu cha Mwanzo pale ambapo mvua ilinyesha kubwa, maji yakaijaza nchi na Nuhu tu na familia yake ndo aliweza kuokoka. Kwa hiyo mafuriko huwa ni hasira ya Bwana juu ya matendo yetu, dhambi zetu, maisha yetu. Lakini pia anaweza awe ni adui amepata nafasi ya kudhuru maisha yetu. Lakini pia tunaona kwenye kitabu cha Kutoka pale Farao alipoweza kutumiwa mvua kama pigo la Mungu juu ya nchi nzima, kila wanyama, mimea, vitu vingi vikaangamia. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho Mungu anataka tubadilike, tuache njia zisizofaa. Lakini ndoto ya nne, unapoona upepo wa dhoruba, upepo ni ishara ya anguko, angamizi, shambulio. Ndio maana unapoona upepo wa dhoruba, ndio maana ukichunguza nchi nyingi sana, kuna hizi pepo huwa zinatokea, zinaharibu nyumba, zinaharibu maorofa, zinaharibu mazao, zinaharibu miundombinu. Kwa hiyo unapoona ndoto hiyo, jua ni adui yupo kazini, ina maana ni hasira ya Bwana au matendo yako hayajampendeza Mungu, kwa hiyo adui amepata access kwenye maisha yako. Lakini ndoto ya tano, ukiota Umeshona na umebeba hirizi kwenye nguo zako. Hiyo ni ishara mbaya ya kuabudu miungu wengine. Ukisoma kitabu cha Kutoka 20, anakuambia usiabudu miungu wengine, mwamini yeye na mwabudu yeye peke yake. Sasa kuna watu leo wanatembea, wapo kanisani wamebeba hirizi, wanatembea kwenye biashara wameweka hirizi, maisha yao yote ni hirizi juu ya hirizi. Ndugu yangu, hayo yote yatakupeleka jehanamu. Mungu anakuwa anataka ubadilike. Kama ni mabaya acha, ni uchawi acha, ni giza acha, uzinzi acha, chochote kisichompendeza Mungu acha, ili azidi kukuokoa, kama inavyosema kitabu cha Isaya 59:1-2 kwamba mkono wake haukupunguka usikuokoe, wala sikio lake si zito lisikusikie, ila maovu yetu yametufarakanisha naye. Lakini saba na mwisho, ukiota unararuliwa reso, nguo, kofia, kitambaa au kitu chako kinararuliwa au kimechanika. Ukisoma Ezekieli 13:21, Mungu anamwambia hawa wana wa Israeli, kwa sababu wameniasi, nitararua nguo zao, reso zao, kofia zao, vitambaa vyao. Ina maana ni watu ambao watatembea uchi wadhalilike. Ndio maana unapoona ndoto upo uchi au unatembea nguo zimechanika chanika au nguo zinaonyesha viungo vyako, hiyo ni ishara ya aibu na kupoteza utukufu wa Mungu. Kwa hiyo rafiki yangu, ndoto zinakuja si kwa ajili ya kukuua au kukupotezea imani, bali zinakuonyesha uombe nini, ufanye hatua gani kwenye maisha yako ya kiroho kama Mungu anavyotaka, kwa sababu utaweza kupima nguvu yako ya kiroho au kupungua kwa nguvu yako ya kiroho kupitia ndoto. Ina maana ndoto ni sauti halisi ya Mungu. Maono ni sauti halisi ya Mungu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mithali inasema pasipo maono watu wangu huangamia. Ina maana Mungu kama hajakupa maono, hajakupa ndoto, kuna vitu tutafanya, kuna sala tutaomba, kuna maombi tutaomba, lakini tutagonga mwamba kwa sababu hatujalenga penyewe. Lakini anapotupa ndoto anataka tulenge penyewe kwenye maombi. Ndio maana ukifuatilia vizuri tu, wakina Suleimani walipoota walienda madhabahuni wakaomba. Walipooneshwa wakina Ibrahimu, walipooneshwa wakina Yusufu walichukua hatua. Na wewe unapooneshwa ukaacha kuchukua hatua, rafiki yangu, hiyo ni hatari kuliko hatari yenyewe. Mimi nakupenda, ningetaka leo uchukue kitabu chetu cha ndoto, tafsiri zake na vifungu na maombi maalum ya kuombea kila ndoto. Lakini pia kitabu hicho kitaweza kukufundisha namna ya kuweza kutafsiri ndoto zako wenyewe. Lakini pia kuna vitabu vingi vya kiroho. Mimi nakupa uhakika, vipo vitabu tuna zaidi ya 60 sasa ambavyo utaweza kupata kila unachokihitaji. Maisha yako lazima yafunguliwe na baraka za Mungu lazima zikuandame. Lakini si hilo tu, kuna vitabu pia vya mahusiano, kuna vitabu pia vya utajiri na mafanikio. Watu wote ambao wamejifunza kwangu, maisha yao yamebadilika, kwa sababu Yesu atazungumza na wewe, atakusaidia kwa jina la Yesu. Kwa sababu sisi tunaamini Shining Star Heaven Embassy kwamba lazima uwe ni nyota inayong'ara, be a shining star in Jesus name. Lakini pia tunaamini kwamba kwa Yesu yote yanawezekana, ila ukiamini leo. Asante sana. We love you in Jesus name. Amen. Shalom.